Kanisa la Ukombozi na tumeona watu wengi wamefunguliwa. Unamzungumziaje Pastor B Ushindi ambaye ni mwana wa Nabii BG Malisa?
Kwa kipekee mimi namzungumzia Pastor Ushindi mwana wa Nabii BG Malisa. Ni baba wa tofauti. Nikisema baba wa tofauti, amini kwamba ni baba wa tofauti. Kwenye mafundisho anakufundisha hata kama una kichwa cha chekechea, wale watoto wadogo wa chekechea lazima utaelewa. Kwenye neno la Mungu anafundisha. Wakati wa kuabudu unaabudu, yani unakuwa uweponi mwa Mungu. Wakati wa kusifu ndio usiseme, wakati wa neno useme, wakati wa yani ukija kanisa la Ukombozi, nyakati zote mtumishi wa Mungu, yani unafurahia uweponi, unafurahi kuwa kanisani, unafurahi kuwa ibadani, hauchoki, unashangaa unakaa hata masaa mawili matatu, lakini haukinai ibada.
Yaani ni nyakati zote, nyakati zote.
Kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda wakati wa neno unasinzia, lakini kwa mwana wa nabii Pastor Ushindi hautakaa usinzie.
Jumamosi saa 3:30 ni masuala ya vipindi vya redioni ambao ni redio habari maalum kule FM hapa Arusha Tanzania, unaweza ukasikiliza. Lakini pia nataka tuzungumzie ibada ya Jumapili ya tarehe 13, 13 ya mwezi huu wa sita ambayo mtumishi wa Mungu ameagiza watu waje na kalamu.
13.
Una expect nini kuhusiana na ibada hiyo kutokana na zile ibada kubwa ambazo zilikuwa zikipita nyuma? Unawaza kwamba kitu gani ambacho labda kinaweza kikawa kikubwa zaidi ambacho kikatokea siku hiyo?
Mimi ninachoamini mtumishi wa Mungu mwana wa nabii Pastor Ushindi anapopewa ufunuo wa kitu chochote lazima kinakuwa na sababu. Mara nyingi anapewa ufunuo, mara tuje na maji, mara nini. Nakumbuka miaka iliyopita tuliambiwa tuje na kalamu nyekundu na bluu. Zile kalamu tulikuja nazo zilifanya shuhuda, zilikuwa kubwa sana. Watu walisaini contract, watu walisaini mikataba mikubwa mikubwa, watu walijenga, walinunua viwanja. Kwa hiyo mimi ninaamini katika ule ufunuo kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
Kuna watu hawaamini habari ya masuala ya ufunuo. Je, ni faida gani inapatikana kwenye ufunuo? Yaani mtumishi wa Mungu anapopewa mafunuo kwamba hichi nifanye hichi ili kiweze kufanya hichi, kuna faida gani ambayo unaweza ukaipata?
Faida ni nyingi sana unaweza kupata ukipewa ule ufunuo. Unaweza ukaona ni utani anapokuambia njoo, njoo na kalamu, utasema huyu mtumishi mbona anasema nije na kalamu? Lakini kwenye ile kalamu mimi nina uhakika na nina ushuhuda kwamba zile kalamu zinaweza kufanya kitu chochote. Ufunuo wote iwe ni wa maji. Nakumbuka kuna ufunuo wa maji, dada mmoja aliambiwa aje na maji, akaenda kamwaga kule kwake kwenye nyumba yake. Alishangaa nyoka mkubwa alitokea kupitia tu yale maji, na maji tu ya kawaida, tena sio yeye amempa. Kumbuka ameambiwa aje na maji yake, lakini yale maji yalienda kufanya kitu cha ajabu. Nyoka mkubwa alitokea ndani, walishangaa alipotokea. Kwa hiyo hiyo inaitwa fichua fichua.
Amen. Mtazamaji unayetazama TV ya Ukombozi TV1 hapa Arusha Tanzania. Kumbuka kabisa kwamba siku ya tarehe 13 ya Jumapili ya inayokuja ya mwezi huu wa sita, kongamano kubwa litafanyika hapa kanisani. Nikualike tu, tumeona watu ambao wameponywa, wengine maji walipewa maji ya upako, lakini wakaenda wakamwaga kwenye nyumba zao, nyoka wakubwa wakatokea, wengine mende wakubwa wakatokea, wakatambaa hivi namna hii. Lakini pia kuna mambo mengine ya ajabu, kuna matukio kama ya watu kupigwa ndotoni na mtu akiamka anapata kabisa maumivu yale ya kweli kwamba amepigwa, mapepo na majini wamewapiga. Kwa kipindi cha redio kinaruka kila Jumamosi saa 3:30 usiku, lakini pia Jumapili tunakutana hapa kanisani saa 3 kamili tunakuwa tuko hapa, lakini pia ibada itaenda mpaka mida ya mchana hapo. Mtumishi wa Mungu Prophet BG Malisa kule Mwanza ambaye anaongoza huduma yetu ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote Tanzania, naye atakuwa ikiendelea kule. Tumeona hata kule Mwanza mtu baada ya maombi mtu alipata kutoka mafuta mkononi, olive oil live inakuwa imetoka mikononi. Kwa hiyo ni neema kubwa kweli kweli. Tunakukaribisha wewe mtu ambaye unatutazama kupitia Ukombozi TV1. Mimi naitwa Elias Mokiwa, niko na
Mwalimu Jeni, tunakupenda.
Amen.
Shalom, shalom.
Tukutane tarehe 13.